Juma Mwamba, kuna kitendawili kimoja wanasema prrrr mpaka Maka. Juma, uhali gani?
Alhamdulillah Jafeti, namshukuru Mungu tumeamka salama.
Uko vizuri kaka? Una sweti asubuhi, kulikoni kaka?
Bana, na mesetu tangia jana, toka jana
Toka jana jasho linatoka likatiki.
linatoka na hapa nakunywa vitu vya moto hivi rafiki yangu.
Mambo mtihani.
Taarifa kama ulivyosikia.
Taarifa ni kama hizo tulizo.
Zilisikia.
Unaambiwa bana, siku zote nyuki hakumbatiwi, mkataka kukumbatia.
Tulimkumbatia bila kinga. Yes, tulimkumbatia bila kinga, lakini ndio football, maana halisi ya football. Ni matokeo ambayo sometimes yana ukakasi, sometimes yanatia uchungu. Tumeyapata jana, lakini hatukuyapokea kama inavyostahili. Lakini yote kwa yote ni football. Tumeadhibiwa kutokana na makosa yetu ambayo tumeyafanya. Tunarudi kujirekebisha, benchi la ufundi, tumekosea wapi, then turejee katika quality yetu.
Ule tulizungumza hapa ukasema Young Africans mnapokuwa mnaona changamoto basi mnaitana shura na mnaweza kuzungumza ninyi kwa ninyi. Sasa kuna makosa ambayo yanaonekana wazi ndani ya dakika 90 Juma Mwamba. Mimi natamani kusikia kutoka kwako, wapi ambapo Young Africans iliweza kuwa dhaifu kwa Tabora United?
Makosa ukiangalia mchezo tumedominate kwa ranki ya hali ya juu, lakini pia makosa ambayo tulikuwa nayo, aina ya sabu ambazo tumecheleweshwa kufanya, lakini pia kwangu mimi most of the mistake ambazo tumezifanya ilikuwa ni kujaribu kwenye lango la wapinzani, kwa maana ya kupiga mashuti. Ukiangalia wenzetu walivyoshinda wote waliamua kufanyaje?
Piga mbali.
Kujidefense. Hali ya kuwa nilikuwa namuona nafasi ya nani bwana mdogo Shehan, kwa sababu yule ana uwezo wa kupiga mashuti.
Piga mbali.
Yes. Kwa hiyo kwa mimi mistake kubwa ambayo tuliiona ilikuwa ni kujaribu, hatukupiga attempt nyingi za mashuti ambazo zingetubadilishia hata matokeo ambayo tumeyapata jana. Yes.
Yanga ile ambayo inacheza kwenye nafasi pasi zinakuwa chache kulifikia goli la mpinzani. Hivi sasa ni kama inacheza asili ya toto soka. Inaathiri kwa namna moja au nyingine.
Hapana Jafet, ni mchezo tu, jana umetukataa, lakini pia mistake ambazo tumezifanya wenyewe, tukishaangalia replay ya game tuliocheza jana, tukifanya assessment tutajua makosa ambayo tuliyafanya, ambao haya ndio haya mengine ambayo nakwambia. Hatukufanya attempt za kujaribu nyingi golini, umeona, lakini pia kuna sababu zilichelewa. That's why imetugharimu, lakini pia tusisahau kuwapongeza wapinzani wetu Tabora, wamecheza kwa kutuheshimu, wametumia dakika zote vizuri, umeona bwana, wametumia nafasi, that's why wamepata matokeo.
Kikosi kipana Young Africans yenye ubora. Kumkosa Baka, kumkosa Boka, kumkosa Yao Kouassi Attohoula. Nyuma kunaonekana kuna vuja sana Young Africans. Inaashiria kwamba wale ndo wanaibeba Young Africans na kuifanya kuwa salama zaidi, lakini wanapotoka tunaona alipotoka Baka mechi dhidi ya Azam, itilafu zikaonekana na hapa pia yamejidhihirisha. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba eneo la nyuma alitoi taswira ya kikosi kipana kwa Young Africans.
Kikosi kipana linatoa, nimekuambia Jafet, game plan kuna siku na kukataa. Lakini pia hao wasema ni moja ya chachu kubwa ya sisi tunapopata matokeo. Ni shortage na weakness ambayo imeonekana kwao, lakini pia usisahau kwamba game jana ilitufanyaje? Ilitukataa.
Ilikuwa upande wa Tabora.
Yaani kama ndele zilikuwa kwa Tabora, kwa sababu ukiangalia mpira tumemiliki sisi. Nimekuambia tumeshindwa tu kufanya majaribio mengi ya kupiga mashuti golini. That's why angebadilisha matokeo na kuna attempt tulizikosa. Kwa hiyo unaowasema hao kutokuwepo ni chachu ya sisi kutokosa matokeo, lakini pia mchezo wa kuwa kwetu, hiyo tukatae tukubali. Yes.
Ebana, kulikuwa kuna minong'ono kwamba Khalid Aucho, daktari ambaye amehudumu ndani ya miaka mitatu kwa mafanikio makubwa ndani ya Young Africans, wake up call ilipigwa mapema zaidi kutafutiwa mbadala wake. Debora Fernandez likawa pendekezo la moja kati ya wana Young Africans kwamba kama si yeye basi awe zaidi ya Debora Fernandez Mavambo. Yapo maeneo ambayo unayaona kabisa kwa jicho lako, dirisha dogo yanahitaji mabadiliko ya haraka kabla ya kulifikia dirisha kubwa la usajili.
Mabadiliko yapo, lakini Jafet niseme kitu kimoja tena, hii niwape nasaha hususan watu wa Yanga, tukiachilia wenzetu upande wa pili, kikosi chetu bado kiko vizuri. Umeona bwana? Kufunga mechi mbili isitutoe kwenye mchezo kana kwamba tunaanza kumlaumu kocha, tunaanza kulaumu wachezaji. Nilikupa mfano juzi, alikuwa analaumiwa Pacome hapa game kadhaa, lakini game mbili kaja kaeka mambo safi na kachukua nani man of the match.
Sawa. Man of the match.
Umeona bwana? Alkadhalika unasikia kelele kwa Aziz Ki. Umeona bwana? Nusu hata msimu hujafika mnaanza lawama na kwaje? Hii inaonekana sio watu wa mpira au unaonekana una subira kwenye matokeo. Leo hii unakuta kuna watu wanaanza kumlaumu Gamondi.
Mimi nashangaa Gamondi unamlaumu vipi? Kuna mtu anasema Gamondi mpira umempalia leo hii. Gamondi huyu anatetea mataji yote karibuni mangapi? Huyu alimpiga Simba karibuni goli 7 Gamondi huyu leo hii. Kwa hiyo hicho ninachokisema, mimi nasema ni game plan tu, siku ambayo imetokea wachezaji imewakataa, umeona bwana. Lakini pia siku mchezaji anaweza akakupa kitu ambacho wewe ukukizania. Yes.
E bana, kwa Stephane Aziz Ki nimekuta watu wameketi sehemu wanazungumza kwamba asilaumiwe mwalimu ila walaumiwe viongozi kwa sababu Azizi ndo mchezaji anayedekezwa zaidi ndani ya klabu ya Young Africans. Hilo wewe unalizungumzaje?
Ni si Azizi peke yake. Ukiangalia kuna mastaa karibuni watatu pale, japokuwa Azizi unaweza kusema ni most, lakini ndo narudi pale pale. Lawama ziwe na subira jamani. Lawama ziwe na subira kwa maana gani? Tusiwe kama watu wa mpira. Umeona bwana? Tulihangaika kipindi kirefu hapa kutopata matokeo, kutopata mataji, tukamwita Engineer Hersi akatusaidia. Sasa hivi tumefika kwenye kuna ajenda kubwa inatumika kui disqualify Yanga na hilo tunalijua, umeona bwana, kutupigisha shoti hilo tunalijua. Tusipokuwa makini, umeona bwana. Hizi ni game mbili tumepoteza tu katika game 9. Sasa haya mambo yanatokea wapi? Kudrop kwa mchezaji kuna ndio maana kuna dirisha dogo, kuna mwisho wa msimu. Utamhukumu katikati ya msimu, katikati ya msimu au mwisho wa msimu. Nadhani tuwe na subira, kila kitu kina nani, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
E bana, GB 64 ndani ya sesheni. Ndugu yangu hali gani?
Bwana, mimi niko fresh kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Mambo yanaendaje GB?
Mambo yanakwenda.
Young Africans ambayo ni bora, Young Africans ambayo inasifiwa kwa vingi, Young Africans ambayo wachezaji wake walionekana kuimbwa kupata idadi ya mabao makubwa, ndio ambayo imepoteza dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora United. Natamani kusikia kutoka kwako, umekuwa ukiyazungumza mengi kuhusiana na timu ya Young Africans, lakini ukihusianisha na ubora wa Simba Sports. Mechi ya jana umeitazamaje?
Mimi nilishaongea. Simba siku zote kuna timu za aina mbili. Kuna materialist team na kuna idealist team. Materialist team ni timu kama Simba, yani always ina prove by practical. Si umeelewa eh? Sisi huwa mara nyingi tuna prove kwa kutumia practical. Practical orientation ndio inaofanya kazi. Lakini idealist team ni timu ambazo zinaongea sio kwa kutumia vitendo, zinaongea kwa idea. Na kipindi kile wa usajili tulipokuwa tunaongea kwamba unapotaka wazee nenda Victown, utaenda kuwakuta walikuwa hawajatolewa. Umeelewa? Mpira wa sasa hivi unachezwa na vitu vitatu, unachezwa na commitment, space na time. Umeelewa? Sasa swala la commitment linahitaji wachezaji wadogo wenye umri mdogo, ndio unapata kitu kinachoitwa commitment, na ndio mpira wa sasa hivi. Lakini wao aina kutokana na aina wachezaji waliokuwa nao, wachezaji wameshachoka, wachezaji ni wazee. Wale mtu kama Khalid Aucho unaenda kumfanyia lishafu ya nani? Ya Duke Abuye.
Duke Abuya.
Duke Abuye 18 19 yuko Nkana, Simba anacheza na Nkana, Duke Abuye yuko kwenye benchi. Umeelewa? Lakini wao wanakuambia Duke Abuye ana miaka 24 na Duke Abuye ndio wanavyosema ana miaka 24.
Ndio wanavyosema kwamba Duke Abuya ana miaka 24.
Umeelewa? Kwa sababu amemsajili wao, lakini Duke Abuye na Khalid Aucho hawatofautiani umri. Kwa hiyo huwezi ukamboost Khalid Aucho. Kwa hiyo Khalid amechoka na Duke Abuye amekuja Yanga naye amefanya nini? Amechoka. Mtu kama Pacome au Azizi unaenda kufanya lishafu kwa nani? Kwa Chama. Chama ambaye ana miaka 39, yani mwanamke tushamtumia, tushamzalisha takriban watoto 7. Alafu wewe ndo unaenda unafanya nini? Unamchukua unamuoa unasema nimeoa kigoli. Umeelewa?
Sasa kwako mpya, mwanamke ambaye hujamtumia kwako mpya,
Lakini tayari tushamzalisha sisi. Umeelewa?
hizo nzao za kwenu Simba Sports.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo moja kwa moja timu yao imechoka. Na ndio maana tuliwaambia timu yenu imeshachoka. Sasa kinachofuata sasa hivi ni vitendo. Wachezaji wetu wakawa wanaita Serengeti Boys. Umeelewa? Lakini Serengeti Boys ndio wanaofanya kazi. Tuliwatolea mifano mingi. Umeelewa? Ukienda kuiangalia timu ya taifa ya Spain, sawa, imebeba takriban katika kikosi cha wachezaji 11, wachezaji 6 ni wachezaji wenye umri mdogo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa mpira wa sasa hivi hauchezwi na wachezaji wenye umri mkubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu yao inafanya nini, inapotea. Umeelewa? Na vile vile mpira wa sasa hauhitaji maneno mengi, mpira wa sasa unahitaji vitendo. Wewe ukimwongelea Jean Charles anakuja kukuonyesha on the pitch. Ukimwongelea Mukwala anakuja kuonyesha on the pitch. Na siku zote wazungu wanakuambia comes around goes around. Ukitenda na wewe utatendewa. Umeelewa?
Wametenda yapi ambapo sasa hivi?
Wametenda mengi kwa sababu wao kila siku akikaa wanawazungumzia mastrika wa Simba tu. Mukwala afungi, Ateba afungi, Ateba ana goli 2 ana assist 2. Mukwala afungi, Mukwala ana goli 2 ana assist 3.
Je, kule Dube ana mechi 9 mpaka ya jana. Mpaka kaamua jana afunge goli la offside atoe nuksi, lakini refa anamwambia hapana, hilo sio nini, sio goli. Kwa hiyo wao wanatakiwa waangalie timu yao, waachane na timu yetu, sisi ni materialist team.
Stefan Kiazizi, moja ya mchezaji tishio anayeogopwa zaidi kwa msimu jana, MVP, top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ulimzungumza kwa mengi, lakini vipi kwa hivi sasa?
Hivi kipi ambacho nilichozungumza kijatokea? Vyote nilivyozungumza vimetokea. Nikatoa mpaka mifano. Mimi nilikuwa naijenga Yanga. Umeelewa? Hapa alikuja Ndikumana. Ndikumana anatoka Ufaransa, yule Mburundi. Akaja hapa akamparamia Irene Uwoya, kilichomkuta Ndikumana.
Hoi Bentaba.
Uwoya amechukua mpira mpaka akachukua na benki yenyewe yote. Kaondoka hapa maskini mpaka anaenda kufa na pressure kwao.
Kwa hiyo unakusudia kusema nini?
Umeelewa? Aziz Ki, Mobeto ndio aliyemmaliza. Hilo swala liko wazi. Tuliongea haiwezekani mchezaji ukamkabidhi mwanamke. Azizi uko wapi? Azizi alikuwa mipira anagusa apigi. Lakini mwisho wa siku sasa hivi hadi penalti inamshinda kupiga. Kwa hiyo ile
Yaani uwezo wa kupiga penalti amepotea.
umemshinda Sumona. Azizi mipira alikuwa anagusa mita 30. Lakini sasa hivi mita 12 anashindwa kupiga mpira.
Lakini kwa hii na sometimes nyota huwezi kuiona asubuhi, inaweza kama imenyesha mvua. Sijui umenielewa eh?
Inawezekana.
Kwa hiyo sometimes mchezaji anaweza akafanya mabadiliko, akapiga comeback ya maana, uka mwisho wa siku ukaja kuomba samani. Tushaona hapa Simba waliokuomba samani kwa Kibu Dennis, kama unakumbuka kipindi kile na Robertinho. Walimtuka.
Waonana.
Kwa hiyo kwa Onana pia. Kwa hiyo ni football, umeona ifike mahali tuwe na subira na mchezaji, tuwe na subira na makocha. Mwisho wa siku tunapata matokeo, lakini sasa hivi ni mapema sana.
Lakini hata nyie hamkuwa na subira ya kuheshimu wapinzani na kusema Yanga hii inafungwaje. Sasa inapofungwa kwa nini msizungumze?
Hizo ni slogan za kivita mzee. Unapoingia vitani lazima uwe na
Na mbinu.
mimi wakati nafanya martial art, ukicheza boxing au MMA, kuna zile interview ambazo anahojiwa mpinzani zile au wewe mwenyewe. Uwezi Jafet unanioji mimi eti kasema Juma unaonaje hii game unaenda kucheza, unaionaje?
Napigwa.
Nikaanza mimi jamani, lazima nimtishe kwanza. Umeona bwana kwamba hii game naenda na mvunja mguu naweza kufanyaje? Ile opponent wako akiona maana yake anaweza akafanyaje?
Akarudi nyuma.
Kitaalamu yani inamshusha fulani. Sababu huwezi kuongea kinyonge. Kwa hiyo sisi kutunga Yanga hii inafunguaje? Ni morali ya kuipa timu, umeona bwana, hamasa, lakini pia ni sijui unafahamu. Kwa hiyo ina maana Yanga haitofungwa.
Unazungumza kuhusiana na propaganda kwamba kuna vitu vinatengenezwa kuidhoofisha Young Africans, lakini ndio Young Africans pekee inaongozwa kwa kutozwa faini, Young Africans ambayo inaongoza kwa imani za shiriki, Young Africans ambaye yanaonekana mabomba ambayo mpaka hivi sasa haijajulikana yalikuwa ni mabomba kwa ajili ya juisi au ni mabomba kwa ajili ya dawa.
Yes, of course.
Juma Mwamba, hili limekaaje hizo propaganda? Yani ni propaganda ambazo zinatengenezwa alafu zinaonekana.
Ni propaganda, lakini propaganda za kitoto afu za kijinga sana. Unajua juzi mimi nilirudi nyumbani kabla hata hii ya clip aliyotuma na Jemedari Said, nikakuta bomba ameshika mwanangu nyumbani. Kumbe hizi bomba za hospitali kuna zingine sijui wanaekaga pipi. Ushakuziona? Nataka nimpige, kumbe bomba ya pipi ni kama nje nani nido ya nani ya hospitali. Sio, umenielewa? Au hamjawahi kuona? Mwanangu wewe. Nataka nimwadhibu, umeitoa wapi hii bomba?
Kumbe pipi.
Na ambao bwana hizo shule zinauzwa sasa hivi mfano kama wa pipi. Kwa hiyo ukiangalia ni design kama ya sindano, lakini sio sindano.
Na ndio hizo Yanga walikuwa nazo.
Lakini tukija huko, nimetolea mfano, sina maana ya hizo. Lakini tukija ya hiyo ya kwa nini unamhusisha Yanga, ukiangalia situation ya ile tukio lenyewe. Kwanza aliyetoa ile habari lengo lake lilikuwa ni nini? Kwa sababu ile habari unaona kabisa itabezi upande mmoja. Ikishabezi upande mmoja maana yake ni nini? Maana yake wanataka kuwashusha hawa watu. Huyo Demedari ambaye ametoa, kwa sababu hata yeye mwenyewe alivyotoa taarifa akuichanganua, kaeka question mark question mark. Kwa hiyo bora ungekaa nayo. Lakini pia CAF wameweka regulation. Umeona bwana, mechi inapochezwa wanakuwa na watu wao wawili wa kuangalia hivyo vitu chini ya baba wa mpira wetu ambaye TFF. Kwa hiyo wewe unapotoa ile taarifa unaikosea heshima TFF kwamba hivyo vitu havikufanyaje, au makamisa au watu ambao wa CAF hawajafanyaje, wameshindwa kufanya kazi yao.
Wameshindwa kufanya kazi yao vile ipasavyo.
Sasa wewe mwandishi wa habari unaleta ile habari, mwisho wa siku unaleta taharuki kwa jamii na hususan kwetu sisi. Ndio maana nimesema tuna vita kubwa sana wana Yanga. Vita kubwa sana ambayo sasa hivi tunataka tupigane. Nje ya uwanja kuna baadhi ya waandishi, kuna baadhi ya watu nani ya wachambuzi wanatumika pamoja na watu wengine wakubwa wa ngazi za nani. Tunafahamu huyo. Kwa hiyo ni kurudi kuseto, tujue tumekosea wapi na tukabili hii vita. Huu ubaya ubaya kweli sio masiala, ni ubaya ubaya kweli. Mimi jana ndo nimejua kwamba ubaya kweli Ubaya ubwela kweli.
Ubaya ubwela.
Ndio jana nimegundua kwamba
Sasa ubaya ubwela anaondoka nao nani? Young Africans.
hii slogan ilikuwa naisikia masiala mwanzoni, lakini kumbe ni kweli. Kwa ni wakati sasa wa Yanga kuseto na hii kauli na kuifanyia kazi.
Waamke, ubaya ubwela, ubaya ubwela kweli.
Vita haiko upande mmoja. Ukiangalia hata ile clip ilikuwa na chupa za maji za tajiri wetu. Sijui umenielewa?